Bunge la Jamhuri kupitia naibu spika vile Mheshimiwa Job Ndugai walikata wabunge posho 1000 kama milioni 80 86 hivi. Hizo fedha zikaenda kulipia matibabu ya Lissu. Chama cha Wanasheria Tanzania wamelipa pesa, South Africa wamelipa, Kenya wamelipa, dunia nzima ilichanga fedha zinakadiriwa kuwa milioni zaidi ya 800. Lakini cha ajabu hizo pesa hazionekani. Mbowe ameenda amechukua fedha milioni 500 kwenye akaunti ya wabunge ndio amelipia madeni Kenya. Hii michango haijulikani. Tulipomwita kwenye kikao akaja na notebook, anasema oh, ndio hizi hapo, tunataka document. Nani kachanga shilingi ngapi? Jumla ni shilingi ngapi? Zimetumika ngapi? Na change iko wapi? Mbowe anakuwa mbogo. Amekuwa mkali kweli kweli. Haya ndio mambo ya msingi. Lakini nimesema tuna wabunge viti maalum wa Chadema takriban 37. Kati ya hao wenye sifa hawazidi 10. Hawa wengine ni upendeleo, kujuana, ukanda, ukabila. Lakini kibaya zaidi, hata wake zake na mama zake ameteua. Mla bungeni yuko Joyce Msuya. Miaka 5 iliyopita hakuchangia hata dakika moja. 5 years mbunge, na amemrudisha miaka 10 sasa. Lakini amezaa watoto wawili. Huyu ni mwenyekiti wa chama. Huyu ndio mwenyekiti wa chama. Lakini sisi tukasema tunataka Mbowe atoke madarakani kwa sababu amekaa zaidi ya miaka 20 sasa. Nataka miaka mingine mitano afikishe 25. Lakini tuna matumizi ya fedha mabaya, ruzuku haijulikani, nchi Chadema haina hata ukumbi wa kukaa hata watu 50. Hebu chukua milioni 326, piga kwa miaka 5 tu, ujue unapata shilingi ngapi. Chukua kila mwezi, maana milioni 326 mara miezi 12. Alafu uonyeshe kwa nini ushinde kujenga ofisi hata makamu mkuu wa chama. Akiulizwa anakuwa mkali. Hayo ndio ugomvi kati ya Waitara na Mbowe, akina Kubenea, akina Anthony Komu wa Moshi Vijijini, Jafari Michael, Julius Kalanga kule Simanjiro. Wako wabunge wengi wanampinga Mbowe, sio Waitara tu. Na watu wana hoja za msingi. Na nasikia jana alikuwa Bulungu anasema Waitara alikuwa ni gunia la msumari, kwa hiyo ameondoka. Sasa nikamwambia gunia hili likoje? Mimi nimeingia Chadema mwaka 2008. Nikawasaidia wakashinda uchaguzi mdogo wa udiwani wa Heche Tarime mjini, nikawasaidia wakashinda ubunge kwa mara ya kwanza, walishinda na hawatashinda tena. Hata chaguzi zote za madiwani na ubunge nchi hii Chadema haiwezi kushinda uchaguzi mdogo. Si tuko hapa, mtakuja kuniambia. Kama Mbowe anasema kwamba Waitara ni mzigo, inawezekanaje mimi nimesimamia uchaguzi mdogo wa Busanda mwanzo mpaka mwisho? Chama kimekaa, kamati kuu imekaa, inamteua Waitara asimamie uchaguzi wa jimbo, kushinda uchaguzi mdogo, alafu anakuwa mzigo. Mimi nimesimamia uchaguzi mdogo Biharamulo mwanzo mpaka mwisho, lakini mimi nimesimamia uchaguzi mdogo hapa Kalenga, nimesimamia uchaguzi mdogo Igunga wakati wa 2011, 2010 Chadema haikuwa mgombea Igunga. Nimeteuliwa, nimekaa Igunga miezi 4, nimeanza kutengeneza uongozi wa kata, nimeanza misingi, nimeanza matawi, uchaguzi wa jimbo, nikapata wagombea, nikaendesha kampeni kutoka 0% mpaka 48% pale Igunga. Unaweza kuwa mzigo. Mimi nimefanya kampeni Kalangala hapa kwa marehemu David Kujo, tukashinda kata, unaweza kuwa mzigo. Lakini mfanye mzigo mtu ambaye amekuwa mkuu wa idara ya uenezi ya taifa, anakuwaje mzigo? Unatoaje mtu mzigo ambaye anakuwa mtu wa sera na utafiti wa Chadema? Huyu jamaa hana akili, ndio maana akapata 0.6. CCM oye! Mimi nimekuwa kiongozi kuanzia shule ya msingi, vyao vyote unavyojua nchi hii, kutoka la kwanza mpaka la saba. Mimi nimekuwa kiongozi kutoka form 1 mpaka form 6, nimetoka Tanzania sekondari. Mimi nimekuwa kiongozi chuo cha chama kuanzia mwaka 2002 mpaka 2006. Mimi ndio nilikuwa rais wa Ruto mwaka huo. Mimi ni mzigo. Mbaya ndio mzigo mwizi. CCM oye! Sasa ndugu zangu, haya mambo ya msingi ndio ambayo Watanzania wanadanganya hawajui.
Na Mbowe anatumia, nimesema Chadema ni SACCOS ya Mbowe, anapinga kama sio SACCOS basi ni NGO, kwa sababu kama anasema amekuwa na maeneo mbalimbali na anakuja hata maeneo kama Mbeya kuongoza, lakini hata Mohamed Wimbo si ana kampuni yake, si ana matawi mbalimbali. Chadema kuwa na ubunge, kuwa na halmashauri haiondoi kwamba ni SACCOS ya Mbowe, kwa sababu ni yeye anakusanya kodi, ni yeye anachukua ruzuku, yeye anapanga matumizi, yeye ndio anatumia na hakuna anayemuuliza. Hiyo sio SACCOS. Lakini kwa nini wameuliza ni kwa nini tunahama upinzani tunakuja CCM? Sasa unajua lazima uwe na akili. Kama wewe ni mchezaji wa mpira, alafu wewe kuna timu ya mchangani na kuna timu ligi daraja la kwanza, na unaona wanakutaka upate usajili, hivi kwa akili yako utaenda timu ya mchangani, utaenda timu ya kwanza? Hivi sasa hivi kwa nchi hii, maana tukubaliane, maana lazima ukiulizwa uwe na hoja. Kama upinzani walisema nchi hii madini yanaporwa, Magufuli amekuja amezuia madini hayaporwi, uongo kweli? Kama wapinzani walisema nchi hii ina ufisadi na mafisadi wamekamatwa wamepelekwa mahakamani na amesimamia Magufuli. Kama walisema nchi hii elimu ni ghali na Magufuli amekuja ameondoa ada kutoka chekechea mpaka form 4, uongo kweli? Magufuli oye! Kama wao, lakini mimi nilikuwa na jirani ambaye aliandika Lowassa, anasema angechukua nchi angeboresha viwanja vya ndege, ila najua asingejenga Songwe, angejenga Kilimanjaro kwanza na Moshi, hiyo mngekuwa baadaye sana. Iseme niseme, juzi nilikuwa Ruangwa kwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa, nikawaambia maneno niwaambia kweli, mimi ni mtu wa Mara na tumeweza kuwa na Mwalimu Nyerere, rais wa kwanza wa nchi na baba wa taifa, na ameongoza nchi takriban miaka 24. Wakati huo wote Mara hakukuwa na upinzani, upinzani umekuja baadaye. Yaani wao kwenye mkutano huu hapa tulipo tunaye naibu spika, hebu simama, najua kama hawaamini. Huyu hapa, huyu ni wa Mbeya, sio Mbeya, wa chama gani? Sasa kama mnapata naibu spika alafu nyie mnapeleka bendera za Mbowe wa Machame kule, hivi mna akili kweli? Mheshimiwa kaa. Maana kiongozi kama mna naibu spika ni lazima muunge mkono ili kesho kufikiria kumpa spika. Uongo kweli? Tulia oye! Hapo tulipo tunaye waziri. Hebu Mwakyembe simama. Piga makofi Mwakyembe. Kama nyie wewe una waziri yuko hapa ndio mbunge wa jimbo lako. Yaani ukizungumza habari ya bajeti ya nchi hii wanaiona kabla sisi hatujaiona. Yaani una mtu ambaye anashika bajeti kabla hata kina Waitara hawajaiona, hata Mbowe haioni. Maka Mbowe ni waziri mkuu kivuli, huyu ni waziri kamili. CCM oye! Yaani waziri huyu Magufuli akiita watu wachache wazoefu, Mwakyembe ndio mbunge wa jimbo hili. Unaangalia Chadema haina waziri, haina naibu waziri, kama ina mawaziri ni vivuli. Hivyo ndio maana ya kivuli. Hebu angalia kivuli chako hapo ukishika kinashikika. Maana ndio maana ya kivuli. Yaani nyie kwenye mkutano, yaani mkutano wako mbunge wako ndio waziri mwenyewe. Ukizungumza habari ya maji, yeye anajua bajeti imekaa. Ukizungumza habari ya barabara, anajua waziri mwenzako. Tena anapigia simu tu. Wewe unataka mtu ambaye hata simu ya waziri hana. Kiongozi naomba kaa. Hiyo vipi? Na haya mambo ndio ambayo yamechosha. Kabla ya kuingia CCM, hiki kitabu kinaitwa Ilani ya Uchaguzi ni marufuku mtu akisema kushika. Na mimi sikuwahi kukishika kusoma. Na kwa kweli niliamishwa vitu vingi vya uongo sana. Na nitawaonyesha. Waheshimiwa wananchi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nadhani hata jina hili la upinzani litafutiwa jina lingine. Sababu inawezekana pia watu wanapinga kila kitu kwa mambo ya ukweli kwa sababu ya jina lenyewe la upinzani. Maana jina linasadifu maudhui. Mbunge na diwani wa upinzani hatakiwi kujua mambo ya CCM. Lakini Waswahili wanasema Anavaa kanga mamako sio baba yako bwana. Bali CCM ni maji bwana. Usipoenda utayaoga. CCM oye! Kwa sababu tumekubaliana kwenye mfumo wa nchi, ni lazima Chama cha Mapinduzi kimepitishwa na Watanzania na kimeunda serikali, kina serikali yake, tuna mawaziri, tuna bunge na wakuu wa mikoa wote ni makada wa CCM. Wakuu wa wilaya wote ni makada wa CCM. Sasa maelekezo ya kina Mbowe ni kwamba madiwani wa Chadema wasitoe ushirikiano kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, lakini hawezi kwenda kwenye halmashauri, kwenye full council kabla ya kwenda kwenye kikao cha wilaya kinaitwa DCC, kikao cha mashauriano cha wilaya. Mwenyekiti wake ni DC, kada wa Chama cha Mapinduzi. CCM oyee! Kama unaenda kabla ya kwenda bungeni, kwenye kamati za bunge, ni lazima wabunge wa mkoa wa Mbeya wakutane. Wanaenda kwenye kikao kinaitwa RCC, kikao cha mashauriano cha mkoa. Mwenyekiti wake ni mkuu wa mkoa. Mbowe ameagiza kina Sugu wasiende, wakienda wavute bange kwanza, wakafanya fujo. Alafu wewe mwananchi unasubiri barabara. Mbunge ana mambo mengine, Mbowe anamwelekeza kitu kingine cha kuvuruga vikao vya serikali, na wewe unasubiri maji ataleta, atachangia wapi? Mmeona kwenye bajeti, bunge lililopita wametengeneza bajeti na taarifa ya upinzani, wanawaambia watu kwamba hii serikali ya CCM inanunua ndege keshi, hairuhusiwi na haipo kwenye ilani. Sasa mimi nikajiongeza juzi, baada ya kuwa mtu huru, maana tunakuwa utumwani, baada ya kuwa mtu huru nikaangalia kwenye ilani ya uchaguzi ya CCM ukurasa wa 67 mpaka 71 kwenye ilani hii ndio nazungumzia kuboresha viwanja vya ndege ikiwa pamoja na soko na maeneo mengine na kununua ndege mpya. Mtamsikia Mbowe mpaka kesho anaponda Bombardier, ndege ambazo serikali ya Tanzania imenunua, lakini kwenye ilani ya CCM waliahidi kwamba 2015 2020 wakiunda serikali wataboresha usafiri wa anga kwa maana ya kuongeza mapato na kuleta watalii katika nchi yetu, lakini wao wanapinga. Kwenye bajeti iliyopita walisema kwamba serikali ya CCM imekurupuka, imepeleka serikali, imepeleka makao makuu Dodoma, haipo kwenye ilani. Mimi nimesoma humu kwenye ilani ya CCM ukurasa wa 211 inasema serikali ya CCM itapeleka makao makuu ya nchi Dodoma, na wakasema bunge linatunga sheria, na bunge lililopita tumetunga sheria kwamba Dodoma ni jiji sasa. CCM oyee! Magufuli oyee! Lakini mimi pale Ukonga ina shida ya maji na shida ya barabara na shida ya umeme, na Mheshimiwa Naibu Spika ni shahidi kwamba nimeuliza sana maswali bungeni, lakini kawaida ukiuliza swali inabidi baadaye ufuatilie kwa waziri mwenye dhamana. Sasa ukienda kwa waziri mkuu, ukienda kwa ongea tulia, ukienda kwa Dr. Kalamani bado sina mambo ya nishati, una shida, wanakuuliza mbona unaongea sana na watu wa CCM. Uchaguzi mdogo wa Kinondoni, mimi nilikuwa kwenye mkutano ule, amekuja Mbowe na wenzake. Hata nyie wenyewe wananchi sio wanasheria wala sio polisi, waambie watoe ile clip ambayo Mbowe na wenzake walitumia Kinondoni. Hata wao ungekuwa na SAT wangekuwa wameshafungwa siku nyingi. Walitukana kwenye mkutano mwanzo mwisho. Leo wameenda mahakamani, wamevunja sheria, ni wabunge, wanajua miko ya uongozi, wanajua maadili, wanasema Magufuli ndio wanakamata. Wanakamatwa na ujinga wao, sio Magufuli. Sisi wewe. Ule mkutano nilikuwepo mimi, na mambo ambayo Mbowe anamfanyia Magufuli angekuwa yeye asije kubali. Kama yeye tunamuuliza ruzuku pia wananchi wote, anakuwa mkali. Angepewa nchi akapewa dola angefanya. Sasa kinyonga. Angejua wote, sio? Yeye hataki kuhojiwa. Lakini ndugu zangu, mimi kwa sababu ya kero la Ukonga nimetengeneza mahusiano na viongozi wa nchi. Mimi ni mbunge wa Ukonga Dar es Salaam.
Watakuja wageni, wabunge wa Dar es Salaam wataalikwa. Ukienda Mbowe anakuhoji. Wameenda kwenye bunge, kwenye mkutano Kinondoni, wametukana, wana kesi mahakamani. Kwa hiyo wanataka wanachama wote wa Chadema, wabunge wote, madiwani wote, kila mmoja akienda mahakamani, hata kama una mgonjwa Muhimbili usiende, ukamsindikize. Mimi nimewaambia sifanyi ujinga huo. Nao ukazua ugomvi, wananiuliza wewe Waitara kwa nini hauna kesi? Kwani kwa na kesi ni gani? Maana mwenye kesi ni mhalifu, si ndio? Mbunge unakuwaje mhalifu? Mimi na watu zaidi ya karibia milioni sasa Ukonga wameniamini kule 90,000, inaitwa mheshimiwa, inapigiwa saluti, alafu naenda mahakamani ni mhalifu, unatakiwa uachie na ubunge. Ufai kuwa kiongozi. Kwa sababu kiongozi lazima uonyeshe njia. Hauwezi kuwa na matukio wewe kwenye utapeli humo, kwenye kashfa humo, kwenye bangi humo, alafu wewe unakuwa ni kiongozi, unamuongoza nani? Kwa mimi nimekataa. Lakini Ukonga kuna miradi imetekelezwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mliona wakati wa mvua ITV na vipindi vingine kuonyesha kule Ukonga mvua imenyesha, ile pale ambapo mliona watu wa madumu wanavuka pale, ndio nyumbani kwangu, ni mtaa wa Kivule, na mimi nilikuwa mwenyekiti wa mtaa. Nimeenda nimeongea na serikali, nimeongea na mkuu wa mkoa, tumepeleka maombi, fedha imepitishwa, wakatenga fedha, daraja limejengwa, limekamilika. Wakati wa uzinduzi umekuja Mwenge, Mbowe anasema ni marufuku diwani na mbunge wa Chadema kwenda kujizindua ambayo lipo mtaani kwangu. Yaani angalia majaribu ambayo unapewa. Yaani wewe mvua ikinyesha watu wanakimbilia nyumbani kwako kwenda kuomba mradi, wewe ulikuwa mstari wa mbele. Mradi umekamilika, hutakiwi kwenda. Anayesema anakaa Machame, mimi nakaa Kivule. Yaani maana yake unaongozwa kwa remote control. Mimi nina degree, ni mwalimu wa hesabu na kemia. Mwenzangu akaisha form 6, kapata division 0. Hivi tunafanana kweli? Mama, mambo haya CCM oye. Ndio maana nasema haya mambo mengine utumie tu akili. Yaani huyu ni dokta, si ndio? Kuna mtu mwingine hata na degree yake moja. Huyu kasoma ya kwanza, kaongeza ya pili, kaongeza PhD, sio? Alafu anakuambia wewe hapa Kyela kuna mradi umetekelezwa, usiende. Kwani mimi nikienda na hama CCM? Hata nikiushika mwenge, mimi nilitaka mradi upatikane, daraja limejengwa, watu wangu wapate tena shida. Uongo kweli? Mmoja hataki niende. Ili nisipoenda waseme sikuwajibika, si ndio? Sasa baada ya kusoma hii ilani nikagundua kumbe hata daraja lenyewe na lenyewe pia, kumbe na lenyewe mheshimiwa Tulia limetajwa kwenye ilani ya CCM. CCM oye! Kwa hiyo nikagundua kwamba kumbe wabunge wa upinzani na madiwani wa upinzani wanakosa vitu vingi sana, wanapotoshwa. Kwanza wanawazuia wale watu wasipate.